Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtukuza na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kusudio la siku ya Eid, siku ya Eid ili ufaulu, ili uhakikishe umeivuka siku hiyo, chukua mambo manne. Jambo la kwanza, hakikisha kiwiliwili chako na mavazi yako na maneno yako vyote vinakwenda chini ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Uweshi chini ya taa ya Allah. Nguo utakayoivaa uikague, je, inaeneza masharti ya Kiislamu? Maneno utakayoyasema ni ya kumridhisha Allah na mtume wake? Mwili wako utakavyoupamba, umeupamba sawa na maadili ya Kiislamu? Jambo la kwanza hilo. Siku ya Eid ni siku ambayo ina malengo, malengo ya mwanadamu kumshukuru Allah na kumsifu Allah kwa Allah kumuongoza kupata neema ya Uislamu. Sasa isifikie siku ya Eid ndio ikawa siku ya kuutukana Uislamu, ikawa siku ya kuzaraulisha Uislamu. Kijana yoyote atakayekwenda kinyume na sheria za Allah ameufanyia Uislamu khiana siku ya Eid. Jambo la pili, siku ya Eid ni siku ya kumwogopa Allah kikweli kweli, kwa sababu ule shetani amefunguliwa. Kuwa makini, macho yako yawe makini kwa kutazama, masikio yako yawe makini kwa kusikiliza, kwa sababu waongo wote wanaanza kwenye mavazi. Miguu yako iwe makini ya penye unataka kwenda, pana faida gani na wewe? Siku ya Eid ni siku ya kumwogopa Allah ukweli. Siku ya Eid ni siku ya kuchunga nafsi. Inna nafsa la amaratun bisu, bila shaka nafsi ina tabia ya kumwamrisha mwenye nayo maasi, mambo mabaya. Ni siku ya kuifunga kamba, ni siku ya kuibana. Inakupeleka unairudisha, inakupeleka unairudisha. Uhakikishe kutwa nzima sala tano umezisali msikitini, umefanya dhikri, umetoa sadaka, umemswalia Mtume, umekula, umevaa kihalali. Unapohitaji kutembea, kusanya watoto zako kama unao, mkusanye mkeo kama unao, nendeni mkamuone baba yenu, nendeni mkamuone mama yenu, nendeni kwa wazazi wenu. Mguu uliobarikiwa ni ule ambao unakwenda kuangalia familia. Kiholela holela acheni. Ndugu yangu Muislamu, mwanzo wa siku ya Eid ulinde, na mwisho wa siku ulinde, kwa sababu ya haya maneno yafuatayo. Mtume anasema hivi: man asa Allaha yawma al-Eid kaannama asa Allah yawma al-qiyama, yoyote atakayethubutu kumuasi Allah siku ya Eid Yoyote atakayefanya kitendo cha kumwasi Allah siku ya Eid ni mfano wa mtu ambaye anayemuasi Allah siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, tazama uzito wa siku ya Kiyama. Nani anaweza kathubutu kumwasi Allah? Kwa hivyo uzito wa siku ya Kiyama na uzito wa siku ya Eid umelinganishwa katika maasi. Okopa, okopa, okopa. Watoto muokope kuwapeleka katika maasi. Haya masikukuu ya kupeleka watoto baharini, ya kupeleka watoto bichi, ya kupeleka sehemu fulani, simamisheni Waislamu, andaeni. Kama hamna uwezo wa kuandaa, kila familia iende katembelee ndugu yake. Mtembelee baba yako. Kama una gazia ya soda weka ndani ya gari, nenda kwa baba yako, ukae na mama yako, babu acheze na wajukuu wake. Muda wa swala ukifika mswali, swala ikimalizika fungeni safari mrudi nyumbani. Tahadharini na watoto kuwavika mavazi yasiyofaa. Watoto wanaume wavikeni sunna, wavae kanzu fupi, jicho la mguu lionekane, wavae kanzu. Hivi Waislamu sote tukiamua watoto wetu tuwavike kanzu na kofia, ubaya uko wapi? Nyi wakina mama nyinyi mwanzo mnaleta mabala, mnasababisha waume zenu wanapata shida. Eti mtoto mmoja wa kuzaliwa ana nguo ya kuswalia, huyu mtoto huyo hajui hata kutembea, kanzu 30,000, ananunuliwa suruali, ye mwenyewe suruali, ananunuliwa suruali, eti ananunuliwa na shite, ananunuliwa na kepi. Mtoto wa mwaka mmoja yeye hivi na vitu. Mkimvika kanzu na kofia, watoto wanawake mkawanunulia hijabu na jilbabe, haiwezi kawa mavazi yake. Watashindwa kula wali ati ni kwa sababu hawakuvaa burusaki. Uislamu, tuache ujinga. Hii ni sikukuu ya Kiislamu, iandaliwe Kiislamu, isherekewe Kiislamu na maadili ya Uislamu. Hata wasiokuwa Waislamu waone kweli hii sikukuu ina chimbuko cha dini. Wazazi wa baba vijana, muishi maadili ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atubariki. Kila la kheri Mwenyezi Mungu atuteremshie, na kila la shari Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Kwa kumaliza, ndugu yangu Muislamu, hizi siku mbili tatu zinabakia, tatu hamna, ni mbili, ni 9 na 10, ni 29 na 30. Tumekwisha leo, tuko 28. Tukizitumikia vizuri, Mungu anaweza katusaidia akatupatia baraka. Vijana leo swalini tarawih sana, someni Qur'an sana, fanyeni adhkari sana. Lailatul Qadri, Lailatul Qadri Mtume amesema inagawanyika gawanyika, inawezekana. Kasema itafuteni katika tarehe 21, 23, 25, 29, 27. Mtu asikudanganyi, hamna ishara. Hii 29 inaweza ikawa na vitu, msidharau. Hii 29 iko katika ile idadi Mtume amesema ya usiku wa leo. Vijana isimameni, someni Qur'ani sana, andaeni wakina mama, andaeni siku 29. Mtume amesema Lailatul Qadri itafuteni katika mausiku yasiyogawika. 21, 23, 25, 27, 29. Sasa kwa hiyo usikai ukajua nimeshamaliza, hujui. Na usiku huu umefichwa ili ufanye jitihada. Jitihada zako unaweza ukazifanya ukafanikiwa. Mwenyezi Mungu atujalie turuzuku Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu ya Lailatul Qadri. Kama tumekwishaipata Mwenyezi Mungu aitupe, na kama hatujaipata atupe jitihada za sisi kuipata Lailatul Qadri. Allah tupe maisha ya Uislamu, Na atufishe tuko Waislamu. Allah tujalie saumu hii iwe ni sababu ya sisi kushikamana na mema na iwe ni sababu ya sisi kukoma na kuachana na mabaya. Allah tupe mapenzi kati yetu, Allah tupe huruma kati yetu. Allah, kila Muislamu aliyokuwa na matatizo muondolee matatizo yake, na kila Muislamu aliyokuwa na shida muondolee shida zake, na kila Muislamu aliyokuwa na magumu muondolee magumu yake, na Waislamu wote waliokuwa hospitalini waliokosa matibabu, Allah afanye sababu ya kuweza kuwapatishia matibabu. Na ndugu zetu Waislamu na wazazi wetu waliokuwa makaburini, Allah aweke nuru katika makaburi yao, aweke amani katika makaburi yao, awape usalama katika makaburi yao, na Allah tukinge na fitna zote walioziacha hapa duniani. Nasi tunamuomba Allah itakapofikia wakati wa kwenda makaburini, awalete watu watakayetukumbuka kama tunavyowakumbuka ndugu zetu waliotutangulia. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tupatie maisha ya Uislamu na utufishe tuko Waislamu na uturuzuku shahada kabla ya kufa. Aqimi sala.